Niko hapa, tutapiga picha, tutaenjoy, tutaonyesha jinsi gani upendo huko Arusha leo. Kwa hiyo naomba turudi wageni walikwa wote ambao mko hapa kwa nafasi ya kuheshimu heshima mwanamke wa shoka 2021 ndani ya Arusha. Tunasema sasa waoneshe tafadhali. Kama unajikubali umekuja humu ndani na una pumzi za kutosha, Mungu kakupa kibali cha kipekee siku ya leo. Kama basi wewe ambaye umejumuika kupata ibada ya leo ya Jumapili, nyosha mkono mwambie Mungu asante kwa pumzi. Mwambie Mungu asante kwa pumzi ya leo, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante hata kwa baraka ya kuja ndani ya Moshono Hall. Kwa sababu kila kitu si mapenzi yetu bali mapenzi ya Mungu. Kuna wengi walitamani wawepo na sisi leo Moshono, lakini kwa nafasi ya kipekee Mungu amewapa majaribu, emergency za hapa na pale zimetokea, lakini kwa sisi ambao Mungu ametupa kibali cha kuwa na afya nzuri ya kuja kushuhudia Kitchen Party Gala ndani ya Moshono Hall Arusha, tumpigie Mungu makofi tafadhali. Mpigie tena Mungu makofi mgeni mwalikwa. Wanawake wa shoka, makofi mengi sana kwa Sir God. Arusha niseme nisiseme? Wanawake wa shoka wa Arusha niseme nisiseme? Wanawake wa Arusha watamu. Makofi kwenu tafadhali. Mmependeza sana tafadhali. Naomba kila mmoja, DJ tulia. Naona kila mmoja studio. Naomba kila mmoja alikuwa ndani, mwambie mwenzako umependeza, tabasamu, usituharibie picha. Mwambie jirani yako umependeza, tabasamu, usituharibie picha. Hata kama una marejesho, tabasamu. Una mikopo ya hapa na pale, tabasamu. Umeachika jana, tabasamu. Waswahili wanakuambia raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa. Asante tafadhali. Naomba niwakaribishe sana watu wote wanawake wa shoka ambao mko leo ndani ya Moshono Hall. Tutaenjoy, mengi yatakuwa hapa, mambo mazuri yatajia hapa, lakini shauku yangu kuona jinsi gani wanawake wa shoka wa Arusha yale ambayo mmekusudia. Naomba DJ wangu hapo hapo ulipo, nataka kila meza imsimamishe mwakilishi wake. Kila meza simamisheni mwakilishi. Namtaka mwanamke aliyochangamka asipooze kama mati ya mgonjwa. Simamisha kila meza. DJ tulia, tulia DJ. Naomba kila meza isimame balozi mmoja. Meza, nataka mwanamke alodamsh. Aloche namna hiyo. Simamisha balozi kila meza. Kila meza iwe na balozi wake. Nataka nione, je, meza gani inafunika? Meza gani inafunika? DJ wangu, watendee haki mabalozi. Wengine tutulie, tuwaache mabalozi. Mabalozi wa kila meza, nafasi ya kwenu. Studio, twende kazi nione, je, Arusha kweli yaliyomo yamo? Twende. Twende, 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 twende. Aha.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza.
Tuje, tuje, tuje mabalozi, mabalozi hapa. Mabalozi, mabalozi, mabalozi.
Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushanga, tushikane mbele kwa mbele.
Mama. We. Mama.
Akili yako ni silaha, juhudi zako ushindi, we mwanamke wa shoka, pambana.
We. Wewe.
Uliyeanguka simama, amka, nchi kujenga, jipende, jijenge, wewe mwanamke wa shoka.
Twende we.
Walokuita bingwa wa kudanga, eti binti mdananda, waoneshe jinsi ulivyongangari, ngangari.
Mama.
Waoneshe kama wewe mwamba, tena hujawahi shindwa. Waoneshe wewe mwanamke wa shoka. Sasa waoneshe njia bora, nguvu iliyo ndani yako, thamani yako, mwanamke heshima, mwanamke kuchapa kazi, tumaini jipya. Sasa ni saa ya mabadiliko, mwanamke piga kazi, acha nung'uniko.
Asante, asante studio. Nimesemaje? Nimewaita nyinyi mabalozi ili hawa wawakilishi wenu kila meza waone jinsi gani mna vibe.
Mwanamke wa Shoka 2021.
Ina raha sana leo kiukweli. Kwanza nichukue fursa hii kwa kusema Arusha mmeutendea haki, mmetendea haki, kitenge mmekitendea haki. Mishono nimeielewa, kitenge mmekitendea haki. Lakini pia nichukue fursa hii, dada zangu, mama zangu, anti zangu, wanawake wa shoka wa Arusha, wanawake watafutaji wa Arusha, masingo mother, wanawake ambao mnakula bata kwa pesa zenu, wanawake ambao hamuyumbishwi yumbishwi, wanawake ambao hamtetemeshwi, wanawake ambao hamkatishwi tamaa, wanawake ambao hamuogopi dudu wala mende. Arusha inogile, Arusha inogile. Nikwambieni kitu kimoja wakazi wa Arusha. Naomba niongee kitu kimoja kipindi wanawake wa shoka wengine wanawasili na tukimsubiria mheshimiwa ambaye kwetu sisi tunaweza kusema anaweza kuwa kama mgeni mkubwa hapa siku ya leo, Mheshimiwa mbunge Zaituni Swai, Mheshimiwa Zaituni Swai atapowasili, lakini Dina Marios pia anapowasili, ili tuweze kufuata kile itifaki ambayo tumeikusudia kuifanya hapa ndani ya Moshono. Kiukweli kabisa, naomba niongee kitu kimoja. Huenda leo ukutegemea kuwa hapo ulipo. Huenda wewe ulikatishwa tamaa. Huenda wewe ulipigwa vita. Huenda wewe ulifanyiwa kila aina ya fitna. Huenda wewe ulikutana na maswaibu makubwa, lakini leo Mungu amekuonyesha we nani. Aibu yao aibu yetu. Huenda leo kuna mtu alikuletea kisokolo kwinyo, alikuletea roho kubwa kwenye maisha yako, kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, lakini leo umesimama. Mwambie jirani yako, ulinikuta utaniacha. Mwambie tena jirani yako, ulinikuta utaniacha. Na kama hujaniumba huwezi kuniumbua. Asante. Naomba DJ wangu kwa heshima kubwa ya wanawake wa shoka wote ambao wamepambana, wamefika hapa leo, mnasomesha watoto wenu wenyewe, mnaendesha magari mazuri, una maisha yako mwenyewe, una biashara yako nzuri. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii rasmi kuwakaribisha wageni waliko wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeacha shughuli zenu, mmeacha waume zenu, mmeacha madanga yenu, mmeacha biashara zenu, mkasema leo mje kuona ndani ya Moshono Social Hall kuna nini ambacho kitaendelea. Wanawake ambao mmeshona vitenge kwa pesa zenu, hata wale ambao pia wamepata nafasi ya kununuliwa na waume zao vitenge, basi jipigeni makofi pia. Lakini makofi mengi nataka yawaendee wanawake wote masingomaza. Masingomaza, piga kelele. Masingomaza, nikiwavimbisha nataka mvimbe, nikiwatambisha nataka mtambe. Masingomaza, piga kelele. Wanakuambia uzuri wa ndege manyoya, uzuri wa mwanamke kujiamini. Jiamini hata kama una shepu kama vile ubao wa vizazi na vifo, jiamini. Jiamini, wakiitwa wenye shepu na wewe pia tamba. Tamba na shepu yako, tamba na majaliwa yako. Mungu akikunyima wowo atakupa kifuani. Akikunyima kifua atakupa face. Akikunyima face atakupa bahati. Akikunyima bahati atakupa riziki. Akikunyima riziki, sasa hapa ndo kwenye ubaya, atakupa tumbo la mishono tu. Sante, tafadhali naomba niwavimbishe wenye matumbo yenu, msijali, msijibane. Kuna wanawake naona mmejibana na matumbo yenu. Tamba na tumbo lako, tamba. Tamba na tumbo lako, tamba. Yaani mwambie mwenzio, sijali chochote, natamba na tumbo langu. Mwanamke kitambi hasa kikiwa kina matunzo. Asante, tafadhali kwa nafasi ya kipekee wanawake wa shoka 2021 ndani ya Arusha sasa waonyeshe. Naomba kwa nafasi ya kipekee tuweze kusimama wote tumpokee Dina Marios. We
Wanawake ni nguzo,
Makofi mengi kwa Dina, tumpigie makofi Dina.
Tukiamua mambo yote tunaweza.
Anaitwa Dina Marios.
Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushangaa, tushikane mbele kwa mbele.
Karibu Dina. We Dina we.
Akili yako ni silaha, juhudi zako ushindi, we mwanamke wa shoka.
Makofi kwa Dina, makofi kwa Dina, vigelegele.
Uliyeanguka simama, kujenga,
We Dina Marios. Makofi kwa Dina, makofi kwa Dina.
wewe mwanamke walokuita bingwa wa kudanga, binti mdananda, waoneshe jinsi ulivyongangari.
Twende we. Waonyeshe. Waonyeshe. Makofi kwa Dina, tuje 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 tumpokee Dina. Tuje tumpokee Dina, tumpokee Dina Marios. Anaitwa Dina Marios. Wewe waonyeshe.
Sawa, oneshe bora, nguvu iliyo ndani yako,
We Dina Marios. Dar es Salaam oye!
mwanamke
Watoto wa Dar piga kelele. Watoto wa Arusha piga kelele. Pisikali za Arusha mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twende we.
piga kazi,
Tumpokee Dina Marios, tumpokee Dina Marios. Muandaaji wa Kitchen Party Gala.
chozi lako furaha kwao, mafanikio yako aibu kwao.
Mama. Twende we. Sasa waonyeshe walivyo na nguvu. Twende.
Simama wakuone liwashu.
Arusha sijaona, Arusha sijaona.
Jua likichomoza usikubali likupite, kazana kutafuta waliokubeza waumbuke. Ulianguka vumbi futa, kaza kamba mbele kwenda, wewe shujaa, akili silaha, sasa twende.
We Dina we.
Hey, walokuita bingwa wa kudanga.
Waonyeshe.
QA Record. La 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 la.
Twende.
Oh.
Ongera mwanamke wa shoka.
Hongera wanawake kwa kazi nzuri mnayofanya, na nyinyi hamko nyuma, kiuchumi mnapambana. Hongera kina mama kwa kazi nzuri mnayofanya, na nyinyi hamko nyuma, kiuchumi mnapambana. Wanawake wa shoka mnapambana, mnachapa kazi kuleta maendeleo, wala hamko nyuma, mnajichanganya, mnachapa kazi kuleta maendeleo. Hongera, hongera wanawake wa shoka, hongera, hongera wamama wachapa kazi, hongera, hongera wanawake wajasiriamali, hongera.
Arusha twende, Arusha twende we. Asante, asante studio. Wanawake wa shoka, DJ wangu, DJ, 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 DJ studio. Naomba Dina, Dina, wanawake wengi wana mapenzi na wewe. Naomba tuzunguke, zunguka meza zote, wape hai alafu unakuja huku. Tuzingatie, tuzingatie jamani vigezo na masharti kutoka Wizara ya Afya. Sawa eh? Tusikumbatiane please. Tusikumbatiane. Tuna sanitizer kwenye meza, tuhakikishe vigezo na masharti kuzingatiwa. Naomba tukae wanawake wa shoka wote. Naomba tukae. Naomba tukae wanawake wa shoka wote. Wanawake wenye mapenzi ya dhati na Dina Marios. Unaweza kusema mkurugenzi, CEO, mwandaaji wa Kitchen Party Gala. Watu wengi wamezoea kuziona Dar es Salaam, lakini leo kwa mapenzi ya Mungu ameweza kumpa kibali Dina Marios kuja kuifanya Kitchen Party Gala ndani ya Arusha. Wa Arusha, naomba vigelegele vingi sana kwa Dina. Naomba vigelegele vingi sana kwa Dina Marios. Wanawake wa Arusha, hoi hai. Hoi hai. Mambo meupe meusi. Mambo meupe meusi. Nauliza, nani kama Dina? Nani kama Dina? Nani kama wanawake wa shoka wa Arusha? Nani kama wanawake wa shoka wa Dar es Salaam? Arusha piga kelele. Asante, tafadhali. Naomba sasa nimkaribishe mama mtumishi. Mama mtumishi, popote ulipo, karibu sana. Utufungulie kwa ajili ya sala tunapoanza na kumaliza, tunachokunywa na kula. Mwenyezi Mungu aweke baraka mikono yetu na kile ambacho tutakifanya hapa ndani ya Moshono Hall. Asante, umependeza. Kitenge kimedabuka. Umedamshi.
Bwana.
Tafadhali karibu sana kwa ajili kutuongozea kwa sala fupi, ili tunapoanza na kumaliza basi Mungu hawe hapa ndani ya Moshono Hall siku ya leo.
Amen, amen. Jamani wanawake hoye. Kila mwenye imani yake kwa dini yake, tupate utulivu kidogo kwa ajili ya sala fupi ili tuweze kuanza rasmi sherehe yetu. Tufumbe macho kwa ambao tuna imani ya kufumba macho. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa majeshi, tazama ni siku uliyoipanga na iliyokupendeza, hata tumekutana mahali hapa. Sante Baba kwa kuwa uweza wako na nguvu zako zimesababisha wanawake hawa wote kuweza kufurahi pamoja. Kama maandiko yalivyosema katika Wafilipi 4:4, umesema kwamba furahini pamoja nami, tena anasema furahini. Nasi Baba siku ya leo tunafurahi pamoja na ambao wameamua kufurahi na wewe. Asante Baba kwa kuwa nguvu na uzima tumevipata kutoka kwako. Asante kwa kuwa umemwezesha Dina Marios kufanya hili tukio katika mkoa wa Arusha. Nasi Bwana tumeamua kufurahi pamoja na Dina. Nasi Bwana tumeamua kufurahi pamoja na utukufu wako. Mungu, tunarudisha sifa na utukufu kwa ajili ya jina lako. Asante kwa ajili ya chakula mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila mada iliyoandaliwa mahali hapa. Asante kwa kila atakayeongea Bwana, ukamtumie kama chombo na siye kwa akili zake. Mungu, tunarudisha sifa na utukufu kwako, tukiamini tunaanza sherehe salama na tutamaliza salama. Kila mwenye pumzi na aseme amina.
Okay, tumpigie makofi mengi sana mama mtumishi tafadhali kwa sala fupi, lakini sala yenye kueleweka. Mama mtumishi, tulia hapa. Naona jinsi gani Mungu amekubariki siku ya leo. Umeona wanawake wa Arusha, umeona wanawake wa shoka, umeona wanawake wapambanaji, umeona wanawake wenye uthubutu, wanawake wapenda maendeleo, wanawake ambao hawana kisokoro kwinyo, wanawake hawana mbambamba. Tafadhali, singependa kama kuna mwanamke wa shoka bado yuko nje na sisi kundani tayari tushamkabidhi Mungu sherehe yetu rasmi. Namuona dadangu Lei Hotel and Appliance amewasili hapa kuhakikisha vitu vyote vinakwenda sawa. Karibu sana Madam Lei, jione huko nyumbani kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia naona watu mbalimbali, namuona mkurugenzi Zanul Printing yuko hapa, nimemuona Boss Lady Lukia, nimeona watu mbalimbali. Kiukweli kabisa leo ni siku ya kipekee sana. Karibu sasa dadangu kipenzi, karibu sana mno dadangu Lei, kwa mapenzi mazito kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Arusha tafadhali. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa nafasi hii niweze kuwatambua wale ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kutufanya siku hii ya leo tuwe hapa. Mimi ninaamini kwamba si mapenzi peke yetu tu, si nguvu ya Dina tu, nguvu ya watu mbalimbali, nguvu ya watu wengi ambao wameweza kufanikisha hili. Lakini tuwashukuru sana GSM kwa kuwepo hapa kushiriki na sisi. Tuwashukuru sana CRDB Bank kuweza kushiriki na sisi. Tuwashukuru Omo kuweza sabuni nzuri yenye povu. Wanakuambia povu moja la Omo nguo unafulia zaidi ya 10. Kwa hiyo haya yote ni mapenzi. Lakini pia tuwashukuru Zanuli Printing tafadhali kwa kuwepo na sisi. Tuwashukuru sana UTT kwa kuwepo na sisi. Lakini pia tuwashukuru sana sana Kilimanjaro Lager kuwepo na sisi leo ndani ya Moshono Hall. Tuwashukuru New Brida kuwepo na sisi. Tuwashukuru sana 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 African Wear kuwepo na sisi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa niweze kumkaribisha rasmi kabisa Dina, karibu sana kwa ajili ya utangulizi, lakini na ile nia na dhamira ya kuja Arusha. Tukisema mwanamke wa shoka sasa waonyeshe, basi tunaonyesha kweli kweli. Na wewe umethubutu, umeonyesha jinsi gani Dina una nguvu. All the best my sister, all the best my dada, kwa sababu naamini wewe my boss kwangu. Karibu sana tafadhali studio, mlete Dina Marios tafadhali, mlete Dina Marios.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza. Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushanga, tushikane mbele kwa mbele. Yako ni sila, juhudi zako ushindi, we mwanamke wa shoka, pambana.
Okay, asante studio. Dina, kwanza watu wa Arusha, kabla sijamkaribisha Dina kuzungumza, naomba niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Naomba leo niwasanue kwenye masikio yenu. Dina Kitchen Party Gala zimezoea kufanyika sana Dar es Salaam. Lakini leo kwa nini Dina Kitchen Party Gala imefanyika Arusha? Kwanza nataka niwaambie watu wa Arusha, mjivunie. Dina ni zao lenu. Dina ni mwana wa Arusha kindakindaki. Kwa hiyo Dina Arusha sio mtembezi, bali amekuja nyumbani. Tumpigie makofi mengi sana Dina. Kwa hiyo ninaomba watu wa Arusha mjishongondoe, mjimwambafaa, mjishebedue kwa raha zenu, kwa sababu Dina amekuja nyumbani na pia ni zao lenu la Arusha. Watu wa Arusha mnaelewa. Nikisema hapa watu wa Arusha mna nembo zenu, mna nembo zenu, mnatambuana. Mnatambuana kwa macho, mnatambuana kwa shepu, mnatambuana kwa rafudhi, mnatambuana kwa uzuri. Kwa hiyo karibu sana Dina Marios. Wanawake wa Arusha wana shamla, wamefika hapa tangu saa 2, wengine saa 1, yote wakasema hapana, tukamwone Dina Marios. Karibu sana Dina, karibu sana CEO wa Kitchen Party Gala, karibu.
Asante, kumbuka itabidi maski niivue kwanza, tuonane vizuri. Kwanza nikija Arusha, hata siku ya leo nilitegemea ningekuta watu wote mmevaa mask. Nilikuwa natishwa, natumiwa message, Dina unakuja Arusha kumejaa corona. Yaani wewe pamoja na shida ya corona yote unapeleka event ya Arusha, kuna corona, watu wanakufa kanda ya kaskazini. Sasa nikajua leo nikiingia hapa nitakuta watu mmepiga hata ninja. Vipi? Eh?
Corona ipo lakini Mungu anatupenda Dina, hao wengine mbambamba tu.
Sawa, mko fiti kwa hiyo? Mko poa? Ah, okay. Nashukuru sana Kumbuka, na pia niwashukuru sana wanawake wa Arusha, na zaidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna tunachoweza kufanya bila Mungu. Mungu ndio kila kitu. Unaweza ukafanya kitu ukahisi ni akili zako, nguvu yako, uwezo wako, lakini sio kweli, uongo. Yaani Mungu ndo anakupa kibali, ndo anakupa neema ya kufanya kila kitu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Wakati nawaza kuja Arusha ilikuwa kama utani utani, sikuwa serious sana, lakini nikaona kama watu wa Arusha wamekuwa serious. Kwa hiyo ikabidi nishikilie, nikasema wacha niende Arusha. Sijajua respond ya Arusha itakuwaje kwa sababu nilishazoea Dar es Salaam, lakini nimeshukuru kwamba respond imekuwa kubwa. Mpaka asubuhi hii watu wanaomba tuendelee kuuza tiketi, lakini ukiangalia ukumbi nitawaweka wapi? Sitakuwa na kupaweka. Kwa hiyo wanawake wa Arusha mjipigie makofi mengi sana, vigelegele vingi sana. Kwanza mmependeza sana. Hata wakati tuna introduce sare, kuna mtu alinitisha akaniambia, wewe Arusha sare? Hey, hawatavaa, hawatanunua, hayo ni mambo yenu huko Dar es Salaam. Nikasema sisi event zetu tushafanya hivyo. Nafikiri ambao wamekuwa wanafuatilia Kitchen Party Gala miaka yote mmekuwa mnaona huwa tunavaa sare zetu. Nikasema watafanya tu, watavaa sare hivyo hivyo. Kibishi huyu anapiga simu, anataka maelekezo, anataka kuelekezwa, lakini si mmeona kwa sare mnavyopendeza. Hebu kila mtu amwangalie wa pembeni yake, mthaminishe, afu mwambie shoga yangu umependeza. Amependeza hajapendeza? Hebu simama kidogo akuangalie mshono. Simama, simama, simama muangalie shoga yako mshono. Mshushe juu mpaka chini. Muangalie. Sasa mbona wengine hamsimami au hamjiamini? Simama tuone mshono. Alafu cameraman naomba upite hivi, kamera ipite. Iangalie mshono. Wanawake wa Arusha oye! Wanawake hoye! Wanawake wa Arusha piga kelele. Hatari sana. Balaa zito, uongo? Naona mama anapita, mumuone kabisa. Huyu, huyu, huyu. Amependeza hajapendeza? Jamani asanteni sana. Jipigieni makofi, kaa chini.
Pale red carpet tutapiga picha. MC, humu ndani kuna mpiga picha atakuwa anapita kila meza kuwapiga picha mliopo kila meza. Mkiwa red carpet popote, mimi nataka niwaone vizuri. Huwa nikianzaga kupost kwenye Insta yangu simalizi, nitamaliza Januari. Lakini pia nikiingia, kumbuka ulisema nipite kusalimia kila meza. Nitakachofanya nitapita kila meza, tutapiga picha. Sawa? Ya, nikija kwenye meza yako tunapiga picha, tunapiga picha mpaka tunamaliza. Sawa? Nipende kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao ni Omo, GSM Tanzania. Asante. Niwashukuru pia Kilimanjaro Premium Lager. Napenda niwashukuru Mates Perfume. Mates, kama nimekuona umepita, uko wapi? Mates ametoka nje? Ah, Mates. Mates ni sponsor wetu. Kwenye hii event nimekuwa napenda kushirikisha pia wanawake toka Dar. Isionekane tu makampuni makubwa ndio yanaweza kudhamini. Wanawake tunaweza. Uongo? Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Afu mimi naamini tunaweza hata bila kuwezeshwa. Ukijiamini. Yes. Kwa Mates, asante sana, ni mwanadada hapa Arusha lakini ni sponsor wetu. African Wear ni mwanamama wa hapa Arusha, anashona nguo, pia sponsor wetu. Yuko wapi? African Wear? Wapi? Mbona umekaa huko mbali? Ah, amependeza eh? Ni fundi huyo, umeona alivyojipendelea. Mumuone ili awashonee wakati mwingine. Napenda niwashukuru CRDB Bank, Malkia Account. Niwashukuru pia GSM Tanzania na wadhamini wengine wengi ambao tutaendelea kuwatambua. Kumbuka mimi sitaki kuongea sana, huwa simalizi. Kila ambaye ameshiriki kwa lolote tutaendelea kutambuana, lakini wanawake karibuni sana, mfurahi, muenjoy, tuanze shughuli yetu. Nimewapenda na nafikiri nitarudi tena Arusha, si ndio eh? Hii ndo tumeanza. Sasa hivi kila mwaka tukipiga Dar tunapiga na wapi? Sio Dar peke yao. Kumbuka, asante.
Asante, makofi mengi sana wanawake wa shoka kwa Dina Marios. Wanawake makofi tafadhali. Humu ndani leo kuna mambo mengi sana ambayo yataendelea. Dada yangu Lei Home Hotel and Appliance, enjoy kwa sababu Arusha kuna mambo mazuri. Watu wote ambao wamekuja Arusha mtakuja kujua kitu gani ambacho siku ya leo ukimwona mpaka Dr. Kumbuka yuko hapa, ujue shughuli sio ndogo, shughuli kubwa. Kumbuka ndio mlezi. Naweza kusema mlezi wa masingomaza, mlezi wa wajane, mlezi ambaye nyumbani watu mmevunjika moyo. Kumbuka ndio mtia moyo wanawake, uongo uongo. Nawatia moyo jamani. Tena leo watu wa Arusha mnitunze sana, nawapambania. Kuna muda nachambwa Instagram, lakini nawapambania. Ninaamini mwanamke mama, mwanamke tena mama, mwanamke anatunza ujauzito, mwanamke anatunza mume, mwanamke anatunza watoto, mwanamke anatunza nyumba. Na ndio maana unaona siku zote kwenye maisha yangu nawapigania sana wanawake, kwa sababu ni watu ambao wenye fursa kubwa. Hata kwenye vitabu vya dini imezungumziwa sana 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 sana. Kwa hiyo wanawake wengi kuongea kule Instagram, msinionege kama vile sambovu. Jua nawapigania nyinyi. Na ndio maana Dina Marios akasema hapana, sioni mtu wa kumsimamisha nani Arusha zaidi ya Kumbuka, kwa sababu ndo kipenzi, umekuwa kipenzi. Leo nikisema nipekue simu za kina mama hapa, sikosi video zangu kwenye simu ya kila mwanamke hapa, kwa sababu ya upendo, ya kwa sababu nachoongea ni true. Sina cha kuongea mbambamba, nachoongea kipo kwenye maisha tunayoishi, na ndo jinsi Mungu alivyonipa kibali cha kipekee. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi sana, makofi mengi sana wanawake wa shoka. Si leo nina kauli moja. Nina kauli moja tu. Kauli yangu inasema, mwanamke ondoa uoga, acha papala. Kila kitu kinawezekana. Dina ameweza Arusha kuisimamisha leo, iweje leo nyinyi mshindwe? Tafadhali, baada ya kusema hayo, naomba sasa niwalete kuwatambua wadhamini wetu kwa makundi tofauti tofauti. Nitawaleta wadhamini watano, alafu tutaendelea na ratiba yetu.
Baada ya hapo tutakuja tena mbele, tutawaita wengine ili kuweka watu mzidi kupata raha. Kauli mbiu kucheza, kufurahi, kujifunza na kuondoka mpya hapa leo ndani ya Moshono Hall. Tafadhali kwa heshima kubwa naomba nimlete mkurugenzi wa Matiz Collection. Karibu sana.
Mwanamke wa shoka 2021.
Dadangu umependeza sana. Mungu amekupa kibali cha kipekee, umedamshi. Watoto wa Dar es Salaam tunasema umechangamka kama dagala chukuchuku. Jamani, raha sio raha. Wenye chuki, wenye usda, wakina nani? Watu mmevaa vitenge alafu msidamshi. Karibu sana dadangu kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Arusha, wanawake wa shoka. Wapo hapa kukutambua kwa uthubutu wako, kwa kile ambacho umeweza kushiriki na sisi kwenye Kitchen Party Gala kutokea Arusha. Karibu sana.
Asante sana Kumbuka, asante sana Dina Marios, asante kwa timu nzima ya Kitchen Party Gala Arusha 2021. Wanawake wote mliofika hapa, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naona hapa moto wa mwaka huu inasema mwanamke wa shoka sasa waonyeshe. Ninaposema mwanamke wa shoka, kila mmoja aseme sasa waonyeshe. Mwanamke wa shoka, mwanamke wa shoka. Kwa majina naitwa Upendo Matimati, ni mkurugenzi wa Matizi Collection. Matizi Collection ni watu gani? Sisi tunajishughulisha na utengenezaji wa perfume, lakini pia tunauza perfume. Tuko based hapa Arusha na tuna maduka yetu yanayopatikana katika mji huu Arusha, yapo sehemu mbili. Tunapatikana National Housing, karibu na roundabout ya Florida, maduka yetu yanapatikana hapo. Lakini pia tumefungua branch yetu Dar es Salaam. Hii branch tumeifungua wiki moja tu iliyopita. Dadina alikuja na tukashare mawili matatu. Nipende kuambia wanawake wenzangu, kwenye jamii kuna fursa nyingi. Kuna fursa nyingi sana, na wanawake tunaweza tukazitumia hizi fursa tukatoka. Kwa kiufupi, mimi nilikuwa ni mwajiriwa. Nimeajiriwa kwa muda wa miaka 20. Nimefanya kazi kwenye mashirika mbalimbali ya ndege, lakini pia nilichungulia fursa ya kujiajiri. Na tunatambua kuna watu wengi waliofanikiwa wakubwa kabisa duniani ni wajasiriamali, na si wanaume tu, kuna wanawake waliofanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nilichungulia fursa hiyo na nikatamani kufanya kitu ambacho kitaleta impact kwenye jamii. Tunafahamu kuna vitu vingi sana unaweza kuvifanya kwenye jamii na vipo, si ndio jamani? Lakini ninachopenda kuambia wanawake, tutizame zile fursa zilizopo kwenye jamii. Usiseme tu nataka kufanya kitu fulani. Hata jana nilikuwa naongea na Dadina, ni vizuri sisi kama wanawake, kwa sababu tuna njozi, tuna mipango mingi, tuifanyie kazi in a positive way kwa kuangalia ni kitu gani nitaweza kukifanya kwenye jamii kitaleta impact. Usiangalie Upendo amefungua duka la nguo na mimi nifungue. Tuangalie kwenye society kuna kitu gani kina miss. Watu wanahitaji kitu gani ambacho naweza kukifanya kikaniletea kipato, lakini kikaleta impact kwenye jamii. Naomba ni share na nyie vitu vichache. Wanawake tuna malengo mengi. Natumaini kila mwanamke aliyesimama hapa anatamani kufanya kitu fulani au ameshatamani. Ni washauri wanawake wenzangu, malengo tulio nayo ni mengi na ni mazuri, lakini tuyaweke kwenye mfumo ambao tunaweza kutekeleza. Wakati mwingine unasema natamani kufungua duka. Je, unatamani kufungua duka una mtaji? Je, unatamani kufungua duka wapi? Unaweza kuuza hilo duka? Lazima tuwe na objective ambazo zipo specific. Lazima ujue unataka kufanya kitu gani. Usiseme tu nataka kuwa tajiri, nataka kufanikiwa, mwaka huu natamani nijenge nyumba. Nyumba utaijenga huna pesa. Kwa lazima tujitengenezee malengo ambayo yako specific, malengo ambayo ni rahisi kufikika. Usiseme natamani kutengeneza hall kama hili wakati unajua kabisa uwezo wa kufikia huna. Anzia malengo madogo kulingana na kile kidogo ulicho nacho. Pima malengo yako. Tizama yale malengo ulionayo na uangalie Nimeweza kuyatekeleza, na kama sijaweza, kwa nini? Jiwekee time frame kwamba haya malengo ya kufanya kitu fulani nataka kuyafanya kwa muda fulani. Wakati mwingine wanawake tumekuwa wapangaji wazuri, lakini inapofikia kwenye utekelezaji kidogo kunakuwa na changamoto. Uongo kweli? Jamani, tuweke malengo yenye time frame. Nataka kufanya kitu fulani itakapofika muda fulani. Katika malengo hayo nijitathmini, sikufikia huu muda kwa nini? Jambo la pili ninalopenda kushare na nyie kwa uchache ni huduma kwa jamii, huduma kwa wateja. Tunafahamu kwamba huduma kwa wateja ndio kila kitu. Sisi asilimia kubwa hapa ni wajasiriamali. Naomba nione wajasiriamali, naomba mnyanyue mikono tafadhali.
Wanawake wajasiriamali, mikono juu, mikono juu.
Yaani naona asilimia 95 ya wanawake walioko hapa wajasiriamali. Naomba nishare na nyie kitu kidogo tu cha sehemu ya pili kinachohusu huduma kwa wateja. Ni lazima sisi kama wajasiriamali lazima tutambue sehemu ya huyu tunaenda kumpelekea huduma. Wakati mwingine kina mama hapo tumekwama kidogo. Naomba niliweke sawa hili kwamba huduma tunayoenda kuipeleka kwenye jamii ni kama ninauza pochi, kama ninauza keki, nauza perfume, unawapelekea watu. Tunategemea watu. Watu hawa wamegawanyika kwenye nyanja mbalimbali. Wakati mwingine unaweza ukawa uko na duka lako, unapata wateja kila siku, wateja wako waliokuzoea, lakini wakati mwingine kuna wateja ambao wanapita tu kwa kutizama duka lako na kuingia. Lakini wakati mwingine unapata wateja ambao ni wakorofi sana. Wote hao lazima utambue kwamba ni watu unaowategemea katika ujasiriamali wako. Wakati mwingine tunakutana na wateja wenye changamoto kubwa sana mpaka unashindwa kumhudumia. Niwatie moyo, mteja huyu ambaye leo hii unamwona kwamba nimekuwa ni changamoto kumhudumia, tumia tekniki zote za kuweza kumuhandle, kwa sababu huyo ni mteja wako atakayekuwa mteja wako wa kudumu. Tuko pamoja jamani? Wakati mwingine tumekuwa tukifanya kwa mazoea, unamhudumia mtu kwa sababu unamjua. Tunashindwa kucreate wateja wapya kwa sababu ya kufanya kwa mazoea. Naomba wanawake wa Arusha na hata wanawake wengine wanaonisikiliza, tusifanye kwa mazoea. Kutafuta wateja ni gharama. Tumesponsor, tunajitangaza, hizo zote zinatugharimu pesa ili tuweze kupata wateja. Lakini wakati mwingine tunapopata wale wateja tunawachukulia poa. Tusiwachukulie poa wateja. Mteja ukipata mteja mpya mretain, ili mwisho wa siku yule mteja awe mteja ambaye atakuwa loyal kwako wewe. Lakini pia hata mteja atakaye kuja kwako ukamwona kwamba ana changamoto, ni mteja ambaye ni ngumu kumhudumia, tumia tekniki zote za kuwa calm na kumhudumia vizuri, ili mwisho wa siku wewe ndio utakayepata faida. Kingine ninachoweza kushare na nyie wanawake, tujiendeleze. Tunapopata opportunity ya kukutana na society kama hii, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu utapata kitu kimoja ambacho mimi kitakuimpact wewe, utapata kutoka kwa mtu mwingine. Lakini pia networking ndio kila kitu katika ulimwengu huu tunaoishi. Na hata hivyo, bila kutoka, usitegemee kwamba utajificha mwenyewe kwenye kijiji au kwenye nyumba yako peke yako. Ulimwengu wa sasa tunategemeana, wote tunategemeana. Hata mimi nilipokaa pale kwenye ile meza sifahamiani nao, lakini natambua itakapofikia mwisho wa siku tutakuwa tumefahamiana vizuri. Nawapenda sana wanawake wa Arusha na nawakaribisha Matiz Collection, karibuni mjipatie perfume. Kwa wale wanawake wenye kuhitaji kupata opportunity ya kuuza perfume, karibuni sana dukani kwangu. Karibuni mjifunze perfume. Nawafundisha watu bure, sichaji, bure kabisa. Na sijali mtu akauza kitu ninachokifanya mimi, kwa sababu ndicho ninachokipenda. Kwa hiyo karibuni sana, namba zangu za simu ziko pale, ofisi zangu ziko hapa Arusha. Karibuni wanawake, tu share. Mtu anapofanikiwa kidogo, share na mwenzio ili watu wote tuinuke. Wanawake tusiwe selfish. Mungu awabariki, asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Matis Collection. Wow.
Dadangu, umeongea maneno mazuri sana. Umeongea maneno ya kujenga, maneno yenye tija. Watoto wa mjini tunasema maneno kuntu. Maneno kuntu kuntudia. Kwa sababu ninaamini wanawake ambao wako hapa, wanawake wa shoka, na kama ulivyosema sasa waoneshe, na unaonesha kweli kama wewe kweli Mattis Collection imeamua kufanya kitu cha mapinduzi na cha kusonga mbele. Wanawake wa shoka oye! Asante. Tafadhali naomba wanawake wa shoka, naomba mchangamke. Nikisema kuchangamka, leo ni siku yenu. Jishongondoeni kama vile panzia la mama ntilie kuuzia chai maharage. Leo siku yenu, jiachieni, jiachieni. Yaani leo ni siku cha kihistoria sana, kwa mara ya kwanza Kitchen Party Gala kufanyika ndani ya Arusha. Kwa hiyo ninahitaji kuona jinsi gani wanawake wa Arusha mlivyokuwa na shauku, mlivyojiandaa katika Kitchen Party Gala, lengo kuja kujifunza. Lakini leo nimesema kauli mbiu, mwanamke hapa leo unaondoka mpya. Utashibishwa neno la kiroho hapa. Namuona mchungaji Rose Shoboka yuko hapa. Mchungaji, umependeza. Mungu akubariki sana. Umedamshi, umedabuka, umechachuka. Hatari kama dagaa kamba uliotiwa bamia. Hatari kweli kweli. Kwa hiyo mtashiba leo neno la kiroho. Leo mwanamke hapa leo, kama masikio yako ya ufahamu juu ya kujituma yamekufa, basi leo natumaini kupitia neno la dada yangu, neno la mtumishi wa Mungu Rose Shaboka, utaondoka mpya hapa leo. Naomba basi kwa heshima kubwa nimlete mwanamke boss lady, nimlete mwanamke ambaye hana omaoma, mwanamke ambaye hana vipanda uso, mwanamke ambaye hana mbambamba, mambo yake meupe kama tishu, hana mambo meusi kama usiku wa baraa. Tafadhali naomba nimlete mkurugenzi CEO wa Zanul and Printing tafadhali. Zanuli ndo wewe kweli? Yaliyomo yamo leo. Kweli Arusha leo kuna jambo. Arusha leo kuna jambo. Karibu sana, karibu sana. Nikisema mwanamke wa shoka sasa waonyeshe, na maanisha ile kauli mbiu pale. Jinsi gani ukimwangalia Zanuli utaona jinsi gani wanawake mna power, wanawake mna kipekee, mna kipawa cha kipekee, wanawake mna kitu Mungu amewapa special, kitu unique. Sasa leo karibu sana dadangu Zanuli, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Rukia Juma Mrisho, mkurugenzi wa Zanuri General Enterprises. Zanuri tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Tandamti. Shughuli zetu ni uchapaji. Tuna printi mifuko, tuna printi maboksi ya sabuni. Kauli mbiu ni mwanamke wa shoka sasa waoneshe. Na mimi nawaonyesha kazi nzuri kama hii nimeprinti mimi, ile bango la red carpet. Basi letu tulokuja nalo nimebrandi mimi mwenyewe. Kwa hiyo wanawake tunaweza. Mimi nina miaka zaidi ya 10 sasa katika printing. Nilikuwa mwajiriwa na baadaye nikajiajiri. Nadhani watu wengi mnafahamu mambo ya printing. Kuna kampuni kubwa kubwa kama Jamana ambazo zinamilikiwa na Wahindi. Hakuna Mtanzania anayemiliki kiwanda kikubwa cha printing. Lakini mimi nataka niwaonyeshe, nataka niwe zaidi ya Jamana. Nadhani Jamana mnaifahamu. Kwa hiyo mimi ndo nitakaye kuwa Mtanzania wa kwanza na mwanamke wa kwanza anayemiliki kiwanda cha printing. Asanteni.
Acha bwana, mwanamke wa kwanza ambaye anataka kumiliki kiwanda cha kuprinti. Tafadhali wanawake, makofi mengi. Piga makofi wewe mwanamke, acha kisokoro kwinyo. Ukimwona mwanamke mwenzio kafanikiwa mwambie amen. Roho mbaya haijengi. Hata ukinuna mwenzio ndo kashathubutu. Ifike wakati wote tunakubaliana wenyewe kwa wenyewe. Vigelegele vingi kwa mwanamke mwenzio Johnny. Tafadhali, baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe mtu kutoka Omo, sabuni nzuri ya Omo ya kufulia. Karibu sana dada kutoka Omo. Dada yangu hujataka ubabaifu, umeshona kabisa na kanga ya Omo.
Kabisa, kwa mapenzi ya Omo.
Karibu sana.
Asante sana. Habari za mchana wakina mama. Asante Kumbuka. Asante dada Dina. Asante timu nzima ya Kitchen Party Gala. Wamama mmependeza sana.
Kwa majina naitwa Mary Salome Fadhili Meoshi, ni meneja mauzo kutoka Unilever kanda ya Kaskazini. Unilever ni kampuni ya kimataifa ambayo tunajishughulisha kutengeneza bidhaa za majumbani. Tuna bidhaa nyingi, lakini ikiwemo Omo, tuna Vaseline, tuna Vim, tuna Sunlight na tuna bidhaa nyingi na nzuri kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini leo tuko hapa hususani kwa ajili ya brand yetu nzuri, brand ya Omo. Tukiongelea Omo ni sabuni nzuri, ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine zozote unazozijua wewe mama. Lakini pia Omo inaondoa madoa sugu kwa haraka sana, lakini ina vimeng'enyo vizuri. Ukifua inasaidia ngozi yako isichubuke, mikono yako kuwa laini. Omo pia inakupa thamani ya pesa yako, nikimaanisha sabuni kidogo tu unafua nguo rundo. Kwa hiyo ukitumia Omo kuna faida nyingi unazipata kutokana na kutumia Omo. Lakini Omo ziko za aina tatu. Tuna Omo inaitwa Fast Action, tuna Omo inaitwa Omo Udi tunayo, lakini tuna Omo pia Omo inaitwa Extra Fresh ambayo imeongeza manukato ambayo inaweza ikakaa kwenye nguo zaidi ya siku 14. Kwa hiyo tunawakaribisha mtumie Omo, na leo tuna ofa nzuri sana. Omo ile ya kilo ukinunua anzia kilo 2, kilo 1 tunakuzia 6500. Ukinunua kilo 2 15,000 tutakupa kanga kama hii niliyovaa. Lakini pia ukinunua ile kilo 3.5 kwa shilingi 20,000 tu, ambayo dukani inauzwa 22 mpaka 24, tutakupa ndoo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mjivunie sabuni yenu pendwa, tunawapenda sana. Lakini kwa kumalizia, naomba niwakumbushe wamama jinsi ya kufua kutumia Omo. Unatakiwa cha kwanza, weka maji yako kwenye chombo cha kufulia, alafu weka sabuni yako, ipekeche mpaka vile vimeng'enyo ama chembe chembe zote ziishe kwenye maji. Pia weka nguo, loweka kwa dakika chache, anzia sekunde 3 na kuendelea, kisha fua nguo yako. Hakika hutakuwa na nguo iliyofubaa. Tunawakaribisha sana Unilever na mfurahie bidhaa zetu. Asanteni sana.
Sawa sawa. Leo tarehe 3 ya mwezi wa 10, tarehe siku ya 3 ndani ya mwezi wa 10 ndani ya Arusha, ndani ya Moshono Hall, kwa sababu Kitchen Party Gala, mambo mengi yataendelea hapa. Mnomiliki biashara zenu piga kelele. Wenye waume zenu piga kelele. Wenye ndoa zenu mikono juu na ndoa zenu mikono juu, mikono juu, mikono juu na ndoa zenu. Nyoosha kama una pete, nyoosha pete ya ndoa. Nyoosha pete ya ndoa. Nyoosha pete ya ndoa wewe. Pungia mkono juu wewe mwenye ndoa wewe. Pungia mkono juu mwenye ndoa yako wewe. Tisha na ndoa yako. Mwambie jirani yako nuna mume wangu. Mwambie jirani yako nimeolewa. Mwambie tena sidangi nimeolewa. Asante, hizo ndo raha za Kitchen Party Gala bwana. Haya, wale wenzangu mimi msiseme sijawatendea haki. Haya, wale wenzangu mimi mliovalishwa pete mwaka 17, ukikonda unakonda nayo, ukinenepa unanenepa nayo, pete unayo msimu wa baridi, msimu wa kiangazi. Wenye pete zenu piga kelele. Kuna mtu kaniambia niseme neno naogopa. Labda niruhusu dada yangu. Aniruhusu dada yangu Mchungaji Rose Shaboka akiniruhusu nikisema neno nitaruhusu. Kuna mtu kanongoneza akaniambia eti niseme ile neno naliogopa. Eti kwani humu ndani kuna mtu kaiba mume wa mtu? Mpo? Wale wezi wa ume za watu mpo? Ah, jamani Arusha kweli. Haya, wezi wa ume za watu piga kelele. Hey. Kumbe kwenye msafara wa mamba na kenge pia wapo. Hata mkiiba semeni nimelala hiyo. Watu wako bene bene na waume zao. Tafadhali, baada ya kusema hayo, naomba tuwatambue wanawake wa shoka ambao wametoka mikoa tofauti tofauti. Walotoka Iringa, tafadhali, kama mtu ametoka Iringa, umetoka Morogoro, umetoka Tabora, umetoka Moshi, umetoka Same Korogwe, umetoka Dar es Salaam. Tafadhali naomba tuje mbele wanawake wa shoka mliotoka mikoa mbalimbali. Studio, walete wanawake wa shoka wa mikoa mbalimbali.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza.
Tuje mbele, tuje mbele wanawake wa shoka.
Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushangaa, tushikane mbele kwa mbele.
Wanawake wa shoka mikoa mbalimbali muje. Tuje mbele, tuje mbele.
Akili yako ni sila, juhudi zako ushindi, we mwanamke wa shoka, pambana.
Uliyeanguka simama, amka shoka.
Walokuita bingwa wa kudanga, eti binti mdananda, waoneshe jinsi ulivyo ngangari, ngangari.
Waoneshe kama wewe mwamba, tena hujawahi shindwa. Waoneshe wewe mwanamke wa shoka.
Sasa waoneshe njia bora, nguvu iliyo ndani yako, thamani yako, mwanamke heshima, mwanamke kuchapa kazi, tumaini jipya. Sasa ni saa ya mabadiliko.
Asante studio. Studio. Kuna wanawake wa shoka wametoka Kigoma. Tafadhali naomba tuwapigie makofi sana hao wanawake wa shoka kutoka Kigoma. Jamani, tunapajua Kigoma mbali. Lakini yote kwa mapenzi ya Kitchen Party Gala, kwa mapenzi ya Dina Marios, kwa mapenzi ya kuja kuonyesha uthubutu kutoka Kigoma. Kuna wanawake wa shoka wametoka Dodoma. Makofi mengi sana kwa wanawake wa shoka wa Dodoma. Kuna wanawake wa shoka wametoka Iringa, wanawake wa shoka wa Morogoro, wanawake wa shoka wa Moshi, piga kelele. Naomba niwapigie makofi mengi sana wanawake wa shoka kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Dadangu Lei Home Hotel and Appliance, umetisha sana, umetisha sana. Lakini pia Michael Oven niko wapi? Sijamwona Michael Oven niko wapi? Uko sijakuona dadangu. Namuona Shaima, mkurugenzi wa Shaima, mama mwenye product zako, mama ya Underwash yuko hapa. Namuona Zoo Collection, mwenye collection zako. Namuona bebi wangu mimi Kijumbe maarufu. Naona wanawake wa Mafinga, wa Mafinga piga kelele. Mmependeza sana mama wa Mafinga. Nilikuwa naye juzi Mafinga huyu pale ukumbi wa CCM. Okay, asante tafadhali. Mapenzi mazito, lakini pia kwa heshima kubwa wote siwezi kuwatambua kwa uchache wenu, naomba niwatambue wanawake wote. Nani Tanga? Manyara, wanawake wa Manyara oye! Asante, yote mapenzi. Lakini nimtambue Mage kutoka EFM pale Dar es Salaam Tanzania, ukiongozwa na Asha Manga. Makofi mengi sana kwenu wa EFM. Sijamwona dadangu Jeli. Jeli nimemwona kama Jeli au sio Jeli? Okay, sawa. Dina, kipindi wanawake wa mikoa tofauti tofauti na warudisha kwa mapenzi mazito, tunatambua uwepo wenu, tunasema karibuni, poleni na safari, changamoto, tunawapenda. Mmependeza sana, mmedabuka. Studio, warudishe wanawake wa shoka mikoa tofauti tofauti, warudishe.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza.
Mwanamke wa shoka 2021.
Tumepata bahati ya kuwa na watu tofauti tofauti, lakini kama wadhamini naomba pia tuweze kuwatambua Matis Correction, CRDB, Maraika Account, Marikia Account, Kilimanjaro Raga, Omo, GSM, Precision Air, bila kusahau UTT, New Look Bridal, Zanul, Wonderland, African Wear, Moshono Hall, La Vista Products, tafadhali Organized Products, Kimoti Kobas, Triple A FM, bila kusahau Sunrise. Tafadhali makofi mengi sana kwa wadhamini wetu, makofi mengi sana kwa wale wote ambao wameweza kuhudhuria Kitchen Party Gala ndani ya Arusha. Tafadhali, baada ya kupata kumsikiliza Dina, kucheza, kuwatambua wadhamini tofauti tofauti na wengine baadaye nitapata nafasi nitawarudisha. Naomba sasa kwa heshima kubwa niweze kumkaribisha mratibu wa Kitchen Party Gala Madam Fide. Fide, mimi sitaki usimame hapa kwa sababu Mungu alivyokuumba amekuumba kipekee sana Fide. Mungu alivyokuumba amekuumba kwa utashi wake. Simama hapo wanawake wa shoka wenzio wakuone jinsi gani ulivyokuwa very smart mratibu wa Kitchen Party Gala mwaka 2021. Karibu sana hapo mbele. Tamba Fide. Ukipata bahati ya kumwambia Mungu say amen, basi mwambie Mungu amen. Kwa sababu kuna watu wanatamani ungepata fursa kama yako. Leo hii wako hospitalini, wengine wamekaa na gesi wanatumulia oxygen, wengine wana COVID. Sisi nani leo Mungu ametupendelea, ametupa afya tele. Mwambie Mungu amen. Mwambie Mungu amen.
Amen.
Karibu sana Fide.
Asante sana Dr. Kumbuka, Mungu ndo kila kitu. Wanawake wa Arusha oye! Tupo. Tuwaonyeshe basi wanawake wa Dar kama tupo. Wanawake wa Arusha oye! Wanawake wa Arusha juu. Dar mpo? Mpo? Mbona nzi? Wanawake wa Dar oye! Asante sana. Mimi napenda nitoe shukrani ya dhati. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee kabisa ya kuwaleta wanawake wote mahali hapa. Namshukuru Mungu pia kwa kibali alichotupa kuandaa shughuli hii na kufanikiwa na wito wenu mlioitikia. Tunawashukuru sana. Napenda niwakaribishe. Kama mlivyosikia maneno mengi awali, wameshaongea kuhusu Kitchen Party Gala. Kitchen Party Gala ni event nzuri sana sana kwetu sisi wanawake. Najua wanawake wengi tumevurugwa, mambo ni mengi, tunataka tukae sawa. Na huu ni wakati wa kukaa sawa. Nisiongee maneno mengi sana sana, nawakaribisha, karibuni sana. Lakini pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadhamini ambao tumewasikia, ambao wametuwezesha sisi leo kuwa katika ukumbi mzuri huu na katika mandhari mazuri kwa viwango vya juu. Yote hii ni kwa sababu kuna watu waliamua kujitoa ili kufanikisha kufanikiwa kwa zoezi hili. Asanteni sana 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 wanawake wa Dar, karibuni sana.
Namtaka mwanamke ambaye tena amejitosheleza wa Arusha. Njoo mbele, umependeza. Njoo hapa mbele. Nataka nimuone, njoo mbele. Sante, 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 sante. Nimekuchukua fursa hii kwanza nikupongeze. Nikupongeze dada yangu, una bahati kubwa sana. Kwanza umependeza, cha pili hujavaa kigodoro, uko na shepo yako. Ukweli nilikuwa naangalia vitu vingi. Maana kumuita hapa mbele nilikuwa naangalia vitu vingi. Umependeza mno dada yangu tena sana. Wasalimie tu wakazi wa Arusha wakujue, kwa sababu ndio peke yako umekuja hapa kuchombeza. Karibu sana. Wasalimie tu kwa sekunde. Wasalimie.
Asante. Samahani jamani, nikiwa sijanywa bia na kuwaga na aibu. Habari zenu jamani. Naitwa Epika Songwa na natokea Moshi, sio Arusha.
Msio Arusha. Moshi piga kelele.
Lakini nashukuru kwa kunichagua. Natokea Arusha, natokea Moshi. Mimi ni mjasiriamali, ni hairdresser. Pia nina biashara ya, nina duka la rasta za jumla pale Moshi mjini. Nina saluni maeneo ya KCMC Hospital inaitwa Maira Bridal. Ninapamba maharusi na pamoja na shughuli zote za saluni za urembo. Mtanisamehe kweli kama kuna desperados.
Okay, makofi mengi sana kwa dadangu. We na mimi tutakutana pale, nitakupa utalo inapenda. Jamani, kuna kuongea kipaji.
Napenda kuwakaribisha jamani kwenye saluni yangu Moshi, kwa sababu nilikuwa nakaa Arusha zamani. Nashukuru Mungu kwamba kuna marafiki zangu ambao wanatokea Arusha wanakuja Moshi kunisapoti, Kusuka na kwenye kutembelea kwenye duka langu la rasta. Pia nawakaribisha na wengine, tushirikiane, tusapotiane, wanawake tupendane. Asanteni sana.
Okay, makofi mengi sana tafadhali mrudishe dadangu. Naomba nitamke sasa, itifaki imezingatiwa. Sasa ile kitchen party gala ndo inaanza sasa rasmi. Hizi shamla shamla zetu zilikuwa za kusabaiana, zilikuwa za kuweza kutambuana. Wakazi wa Arusha ndo wenyeji. Kwa hiyo sisi au wale ambao wametoka Dar es Salaam, mikoa tofauti tofauti, wamekuja kuona jinsi gani wenyeji wao wanapokuwa vile na upendo. Kwa hiyo Arusha niwapongeze sana, makofi mengi sana kwenu. Na naomba kwa heshima kubwa nitambue kama ameshafika Mheshimiwa mbunge Zaituni Swai, lakini pia nitambue uwepo wa yule niweze kusema mwanamke ambaye mimi akipewaga maiki ana sauti karibu hata 40 za kuongea. Ana sauti la kukemea, ana sauti ya maono, alafu pia ana sauti ya kama mke wa mtu akifika nyumbani. Mchungaji, dadangu kipenzi Rose Shoboka, naomba usimame watu wakuone, watambue uwepo wako siku ya leo. Asante. Lakini pia kwa namna yake naomba dadangu Ray Home Hotel and Appliance simame pia kwa nafasi nyingine, wakazi wa Arusha, wanawake wa shoka wakuone. Huyo ni mjasiriamali mkubwa sana kule Dar es Salaam. Mungu akikupa kitu usikifanye kwa udogo, mshukuru Mungu kwa kila jambo, ndio inapotakiwa. Hata wewe ambao unauza ubuyu, hata wewe ambao unauza karanga, usijihisi ni mdogo. Sema wewe ni mfanya biashara, mjasiriamali mkubwa, kwa sababu kuna wengine ambao hawafanyi kwa ambacho unafanya wewe. Kwa nini ujione mdogo? Jione mkubwa kwa nafasi ya kipekee. Tafadhali, baada ya kusema hayo na kuwatambua wanawake wengi ambao mko humu ndani, wengine ninawafahamu kwa majina na hata ambao wale siwafahamu kwa majina, lakini yote kwa heshima kubwa ya Kitchen Party Gala, naomba mjipigie makofi wajasiriamali wote tafadhali. Wanawake oye! Wanawake oye! Asante tafadhali. Naomba sasa nimkaribishe dadangu kipenzi Judith. Judith, karibu sana tafadhali. Judy, karibu sana dadangu Judith. Nimefurahi kukuona mwanamke mwenye rangi moja, huna rangi mbili kama ndizi mzuzu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Habari ya wakati huu wanawake mliopo Moshono Social Hall na hata mtakaokuwa mkifuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Nina furaha sana kusimama mbele yenu siku ya leo, na ningependa kutumia muda mchache sana kusema nanyi kwa habari ya masuala ya saikolojia kidogo, ili iweze kututwist na mazingira tulionayo tuende sawa. Siku ya leo nimepewa kuzungumza nanyi kwa habari ya afya ya akili, na nitapenda sana kuzungumzia matokeo yanayotokana na akili. Akili ni nini na kwa nini akili? Akili nimeitambua mimi katika namna mbili. Namna ya kwanza nimetambua kama uwezo ambao unamsababisha mwanadamu kuweza kufikiri, kuwaza, lakini pia kuweza kujudge vitu na kufanya maamuzi. Lakini kwa wakati huo huo, akili ni uwezo alionao mwanadamu ama mnyama kuweza kutambua jema na baya. Kilichokuwezesha wewe kufika mahali hapa ni akili. Kwa nini ni akili basi? Tumekuja hapa kwa lengo kubwa la kujifunza ni mwanamke wa shoka sasa waoneshe. Nikamsikia dada Fide amesema asubuhi kwenye moja ya clip yake, akasema kwamba amka wewe usinziae. Imenitia moyo sana na kuona kwamba hebu ngoja niende huko nikajifunza kutoka kwa wanawake wengine. Naomba nikupe mfano mmoja. Yumkini yupo mwanamke mmoja kati ya tulioko hapa alishawahi kukutana na hiki ninachotaka kukisema. Ni familia ya mke na mume waliofunga ndoa halali, lakini ikatokea siku mama akiwa katika majukumu yake ya familia, mume akamwachia pesa kwa ajili ya kulea familia na kuacha matumizi na kumwandalia chakula cha jioni.
Lakini wakati huo huo mama huyo akiwa anajukumika katika hali hiyo, mtoto wake alikuwa na uhitaji wa kupata daftari la shule ambalo hakumwambia baba. Na mama akachukua kiasi cha pesa kile alichoachiwa kuweza kumnunulia mtoto daftari ili aweze kwenda darasani. Kitendo kile atakapokifanya yule mama na baba kurudi na kukuta alichoandaliwa ni tofauti na alivyoelekeza, yumkini inawezekana yule baba akasema, we mwanamke umeniandalia kitu gani hiki? Hivi una akili kweli wewe? Wakati mwingine huwa unawaza nini? Ninakuelekeza kufanya hivi na wewe unafanya vile. Mwanamke yule anaweza akawa alijaribu kumwambia mume wake kwamba baba, nilifikiri nimsaidie mtoto kwa uhitaji wa darasani, lakini kumbe baba alichokuwa amekitaka na kukipata kile kwa wakati ule ni nini alikitaka. Lakini mama kwa sababu alikuwa anataka kujukumika kwa baba na kwa mtoto, akafikiri lile lingekuwa ni kitu kizuri kwa ajili ya familia. Hiyo kitu inaathiri sana uhusiano uliopo kati ya hao wanafamilia. Sasa nitapenda kuzungumzia madhara yanayotokana na hali ya kukosa kuelewana, kukosa kuwa na uelewa wa kutambua jema na baya katika hali ya kusaidiana kuelewa. Hii tunaiona kwenye aina moja ya akili ambayo tunaiita akili ya kimihemko. Akili ya kimihemko ndiyo inatugharimu watu wengi sana, kwa sababu akili hii inatokana na matendo ya kila siku tunayoyafanya. Tunashughulika kwa ajili ya familia zetu, tunashughulika kwa ajili ya biashara zetu, tunakutana na ndugu na marafiki, lakini kutokana na zile shughuli tulizonazo zinatufanya kufurahi ama kukasirika, ama wakati mwingine kuona kwamba tupo kwenye mazingira magumu. Na nini matokeo ya hiko? Wakati mwingine mtu anaweza kufikiria kujiua, ama kwenye mahusiano ndipo hapo watu wanakuwa na kesi za kuuana. Ni jana tu zimetolewa takwimu za kiserikali na polisi na kusema kwamba ni zaidi ya vifo 703 vilivyotokea kwa kipindi hiki cha kutoka Januari mpaka sasa ambavyo wanawake wamewaua waume zao. Lakini yote hii ni kwa sababu gani? Ni kukosa misingi mizuri ya kuwasiliana katika yale mahusiano walio nayo na kutambua jema ni lipi katika yale mahusiano na lipi sio jema. Lakini pia kuna vifo 93 vya wanawake waliouawa kupitia kuuliwa na waume wao. Na yote hii unaangalia ni kwamba ni nini kinachosababisha hivi vyote visiweze kuwepo. Ndio hiyo tunasema kwamba ukosefu wa ufahamu wa akili ya kimihemko. Tumepata nafasi hii ya kuja kujifunza, tunatoka katika makuzi tofauti tofauti, lakini ni wakati sasa ambao umefika wanawake tukichukulia hii mikusanyiko tunayokuwa nayo katika namna ya kujifunza. Mara nyingi watu tunapenda kwenda na mazoea ama unataka kukopi, lakini maisha hayana kukopi. Maisha yana mwelekeo mmoja kutokana na kwamba ni nini unachokifanya wewe. Ni kweli mimi ninaweza nikawa nafanya kitu sawasawa na unachokifanya wewe, lakini kuna kaladha fulani ambako kananitambulisha. Nikuulize, labda nikupe kama sehemu ya shauku, muulize jirani yako, nini kinakutambulisha wewe? Nini unakiona kwamba hiki ukisimama mbele ya familia yako ama jamii yako kinaweza kikatambulisha kwamba huyu ni fulani? Hiko ndicho kinachokupa nafasi ya kuweza kusimama na kutumia akili uliopewa, kwa sababu tumepewa akili tofauti. Nikwambie, tumekuja watu kutoka sehemu mbalimbali, wapo waliotoka Dar es Salaam, wapo waliotoka hapa hapa Arusha, lakini kila mmoja ndani ya mawazo kuna anachokiwaza, anatamani kukiona hapa. Na si ajabu yupo mwingine tayari amekipata. Wengine wanakosa furaha. Ndio hizo tumesema kuna watu wanakana stress. Kwa hiyo anapokutana na watu kama hivi, ni sehemu yake na yeye ya kuweza kuondoa yale yaliyoko moyoni na hivyo kumsababisha mtu huyo kuwa na maisha rafiki.
Sina hakika sana kama muda utaniruhusu, lakini moja ya therapy ambayo nilikuwa nimetamani kufanya kwa dakika hizi chache ambazo nilipewa, nilizungumzia sana kuhusu mikono. Hata katika post iliyokuwa ikitembea nilikuwa nasema kwenye mikono. Sisi wanawake ni wazalishaji. Wamepita wanawake wengi hapa wakiwa wanafanya kazi mbalimbali kwa kupitia mikono yao. Wanazalisha kwa ajili ya familia, wanazalisha kwa ajili ya watoto wao. Lakini umeshawahi kufikiri kwamba kinachopelekea uzalishaji ule ni nini ambacho kinasukuma uzalishaji ambao ni mzuri? Yote hiyo inatokana na ufahamu. Ukishakuwa na ufahamu mzuri, hata kwa kile kitu unachokizalisha kitafanyika afya kwako, hata kwa wale watakaokipokea watakiona ni kitu kizuri. Tuko pamoja wanawake? Ninaeleweka? Naomba kwa imani tu kwa dakika hizi chache tulizonazo, DJ, kama utakuwa na ile nyimbo ya mama ameimba Kayumba, iwafikie wamama waliopo mahali hapa. Lakini wakati huo wewe umepata nafasi ya kuwepo katika nyumba hii na uko nyumbani umeacha watoto wako, umeacha ndugu zako, hawajapata nafasi ya kujifunza kilichopo hapa. Jitahidi kujifunza kitu, na tuwaenzi wazazi wetu ambao wametupa neema ya kutulea katika malezi ambayo leo tumeweza kukusanyika na wanawake wenzetu. Kwangu mimi mahali hapa ni pasawa kwa sababu nimekutana na watu tofauti, na hivyo kupitia mikono yangu nimesalimiana na watu. Kupitia mikono yangu bado nitapata nafasi ya kushiriki chakula kilichoandaliwa, na bado kupitia mikono na ufahamu wangu nitakutana na watu wawili watatu ambao tutazungumza na kutakiana heri. Hakuna ambaye hapendi kusikia akitamkiwa mazuri. Tunatamani kutamkiana mazuri, na hayo yanatupa utimamu katika namna tunavyofikiri, namna tunavyowaza ili kuwa na akili. Basi ninapotoka, naomba DJ nisaidie tuweze kuwaenzi wazazi wetu ambao wametupa nafasi za kuweza kusimama kwa ujasiri na kuwa wanawake wa nguvu mahali hapa. Asante.
Mwanamke wa shoka 2021.
Naomba niwaambie kitu kimoja mwenzenu, mimi moyo wangu, friji langu kompresa mbovu. Siuzi barafu, nauza maji baridi, sigandishi kitu rohoni mwangu. Nikiona kitu kinaenda ndivyo sivyo, huwa nasema kwenye maisha yangu, dhambi ya kuteta sina. Naomba akina mama au wanawake wa shoka mjiulize sana kupitia siku ya leo. Hamjaja hapa kwa sababu ya kuchati. Jamani, kuna watu mko bize na simu kama vile mnaunda roho. Sidhani hata kama yale ambayo yanaongelewa hapa kama utayashika. Kumbuka hii kwako itumie kama fursa ya kuja kuchukua kitu, sio kuonyesha mishono ya vitenge. Watu mko bize na simu, huko nyuma kuna vigenge vinaendelea vya story, mnadoboana, tafadhali. Angalizo tu, mnaofinyana msije mkatoana ngozi. Leo siku ya kufurahi, siku ya kuja kuondoka na kitu, siku ya kuja kubadilishana mawazo, siku ya kuja kushare vitu tofauti tofauti. Mnatakiwa hapo mlipo wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja ajivunie mwenzie aliye naye. Lakini watu mko bize na simu. Mko bize na simu kama customer care. Huu babaifu haupendezi jamani. Huu babaifu haunogi. Raha ya kitu mtu anapoongea, jifunze. Kubali kwamba umekuja hapa uondoke na kitu. Hata yule mumeo yuko nyumbani alokuruhusu nenda kwenye kitchen party gala, atakuuliza ehe, umeenda umerudi na nini? Hauna chochote utarudi nacho zaidi ukinama rojo ukiinuka tope. Kwa hiyo naomba kidogo kina mama, na waomba sana wanawake wa shoka, kile ambacho kimewafanya mje hapa basi kiwe ndio kina kipaumbele zaidi, ili muweze kuondoka na vitu hapa, ili muweze kuondoka na vitu vya kipekee. Angalau mama zangu, dada zangu, anti zangu, umekwenda kujifunza, usiondoke na 10, lakini kimoja kikawa kenye mashiko na kikaenda kukufanya wewe ukitoka hapa uwe mpya kabisa siku ya leo. Kwa ninaomba kidogo itifaki izingatiwe tafadhali. Bila yote, naomba pia tuzidi kuwashukuru na kuwatambua wadhamini wetu. Si wengine bali GSM, Omo Kilimanjaro Lager, Matis Correction, CRDB Bank, Malkia Account, bila kuwasahau Precision Air, UTT, bila kuwasahau New Lock Bridal, Zanuli, Wanda, asema Wonderland, African Wear, Moshono Hall, La Vista Organized Product, Kimati Kobas, Triple A FM na Sunlight. Tafadhali wadhamini wetu tunawapenda sana na tunawashukuru sana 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 sana. Tafadhali, baada ya kusema hayo, naomba sasa nimlete msemaji kutoka GSM. Tafadhali msemaji kutoka GSM, karibu sana. Niwaambie kitu kimoja, wanawake wa shoka. Mtoto wa mjini agombani, anagombaniwa. Mtoto wa mjini apigani, anapiganiwa. Mwanamke njiwa, mtu wa kuwaziwa, sio komba mtu wa kupita pita kuomba. Mwanamke una nafasi, mwanamke una nguvu, mwanamke kivutio, mwanamke daraja. Nataka niwatambue wanawake wote ambao mo ndani kwa namna moja au nyingine. Huenda ulikatishwa tamaa, huenda ulivunjwa moyo, huenda uliambiwa wewe yule naye nani, ataenda wapi, atafika wapi, lakini kwa uwezo wa Mungu leo amekubadilisha na umekuwa hapo ulipo. Kwa uwezo wa Mungu leo umesimama. Pungia mikono juu, mwambie jirani yako nipo na nitazidi kuwepo. Asante, karibu sana mwakilishi kutoka GSM, karibu sana.
Asante. Wanawake wa shoka, kwa majina naitwa Christina Kalinga, ni mwakilishi kutoka kampuni ya GSM Group of Companies. Sisi tuna bidhaa zetu ambazo tumekuja nazo leo ni mbalimbali, lakini nataka nitumie fursa hii kama wanawake kwenye maja yetu ya uwezeshaji. Tumekuja na product yetu ni mpya sana, ni nyanya ambayo ni tomato paste ambayo iko chini ya brand ya Royal kama mnavyoweza kuona pale kwenye bana yetu. Wanawake ambao kweli mko serious, unataka kufanya biashara, utaniona. Nataka ninavyoondoka hapa na kuwa na wanawake wasambazaji wakubwa wa product yetu ya GSM. Wanawake oye! Vile vile tuna product zetu ambazo mmeziona sehemu zingine, tuna magodoro, tuna duvets, tuna pillows, still tunaweza tukafanya biashara kubwa sana. Karibuni sana kwenye banda letu liko hapa nje. Nashukuru sana watu wote wa Arusha, mmependeza, tunawapenda sana sana. Wanawake hoye! Asante.
Kama nilivyowaambia wanawake wa shoka, siku ya leo ni siku ambayo ya kipekee sana ndani ya Arusha. Mengi mazuri yanayoendelea na yatakao ambayo yanakuja yote yanafurahisha. Nimemwona Mheshimiwa mbunge Zaituni Swai. Mheshimiwa, hebu njoo hapa bwana. Karibu sana Mheshimiwa Zaituni Swai, mbunge mwenye dhamana wanawake wa shoka 2021 wakiwa na Dina Marios kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, kwa mapenzi mazito, kwa nafasi ya kutambua wanawake tofauti tofauti ndani ya Arusha na mikoa mingine ya jirani ambao kwa namna moja wamekuja kuhudhuria kwenye kitchen party gala hii. Mheshimiwa, nichukue fursa hii kukuambia hawa wote ni wanawake vijana, wamama, mabinti, wake za watu, wengine waliochumbiwa, mabibi, lakini maanti, wote kuja hapa kwa sababu ya kufanya vizuri kwa kitchen party gala ndani ya miaka yote ambayo Dina Marios amekuwa akiifanya. Hivyo basi ninaamini baraka kukuwekea wimbo wa kumimina, kukusimamisha na Dina hapa mbele. One day, one time, Dina Mungu ataona tu. Nimekuweka karibu karibu hapo na mheshimiwa. Hebu Dina, hebu sogea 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 kidogo bwana Dina, nini sogea bwana. Dina, sogea hapo. Unaweza kushangaa pa. Dina Marios kwenye chati.
Kumbuka, ujue, kumbuka huwa anatamani mimi niwe mwanasiasa. Kila wakati ananiambia utakuwa mheshimiwa, si utakuwa mbunge, utakuwaje? Lakini hata marafiki zangu wengi huwa wananiambia hivyo. Ila mimi nataka niwaambie kuna namna nyingi sana ya kufanya kazi na jamii. Mimi hapa si mbunge, lakini kuna watu wametoka Kigoma, wametoka Iringa, wametoka Moshi, wametoka Dodoma, wametoka Dar es Salaam, Arusha, kwingine wapi nimesahau, Mafinga, Manyara na jamani, leo nitaanguka huku mimi.
Mafinga, Manyara.
Wote wametoka huku kuja hapa. Sina cheo cha mbunge, sina chochote, si ndio? Alafu na mbunge yuko na mimi. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi natumika kwa namna ya tofauti. Sawa, kumbuka.
Mi Mungu yupo tu.
Sawa.
Karibu sana Mheshimiwa Dina, naomba kwa nafasi kipekee sasa niweze kumkaribisha Mheshimiwa Zaituni Swai kwa ajili ya kuzungumza, lakini pia kutoa neno zuri kwa wanawake wa shoka ambao wa Arusha na mikoa tofauti tofauti. Siku ya leo wajue kwamba kila kitu kinawezekana, ni utayari wako tu na nia, na kwenye nia pana njia na dhamira. Karibu sana Mheshimiwa Zainabu Swai, karibu mno.
Nakushukuru. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake oye! Arusha safi. Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Vile vile naomba kipekee kabisa niwapongeze na kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii wakiongozwa na dada yetu Dina Marios na Fidelis Mwakitalima kwa mkoa wa Arusha, na vile vile waandaaji wote na wadhamini wa shughuli ya leo. Kwa kweli labda nianze alipomalizia dada yangu Dina hapa. Alisema yeye sio mbunge, lakini kwa kweli ana ushawishi mkubwa sana kuwaita wakina mama wote kama hivi siku ya leo sehemu moja, kwa kweli ni karama ya kipekee. Mimi naomba niwapongeze sana. Lakini vile vile mimi kama mwakilishi wa kina mama wa mkoa wa Arusha nimevutiwa sana na shughuli ya leo, na ndio maana nikaamua kuja hapa kujumuika na nyie. Asubuhi ya leo nimetoka wilayani Ngorongoro kwa ajili ya msiba wa mbunge mwenzetu Mheshimiwa Ole Nasha, lakini dadangu Fide, kwa ukaribu nilionao na kwa kazi kubwa anayofanya kwa kina mama, nikasema sitaweza kumwangusha dada Fide, japo nipate dakika 5 kuongea na kina mama na kuwapa salamu. Asanteni sana waandaaji na dada Dina Marios, muendelee hivi hivi na Mungu atawainua kwa namna nyingine. Ndugu zangu kina mama, naomba nianze kwa kuwapa salamu za kutoka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan katika siku ya demokrasia iliyofanyika mwezi uliopita mkoani Dar es Salaam, alionyesha dhamira yake ya dhati ya kuwasaidia kina mama kuinuka kiuchumi. Alisema kipekee, akasema ajenda zote zinazohusu mwanamke atahakikisha anazisukuma mbele kwa kipindi chote hichi cha miaka yake 5. Na alizitaja hizo ajenda zinazohusu mwanamke, ajenda 8. Mojawapo ikiwa ni kuondoa umaskini, kuondoa njaa, afya bora, elimu bora, usawa wa jinsia, upatikanaji wa nishati za bei nafuu na zisizo na madhara kwenye mazingira yetu, uchumi jumuishi pamoja na kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Katika haya alosema, alionyesha nia ya dhati na akasema wanawake wa Tanzania yuko pamoja na sisi, wakiwemo wakina mama wa mkoa wa Arusha. Mama Samia oye! Na katika dhamira zake hizi alionyesha nia ya dhati ya kuongeza mikopo ya kina mama pamoja vijana na wazee na walemavu. Na akasema sasa hivi halmashauri zetu anataka zitoe mikopo yenye tija, mikopo mikubwa, ili kina mama na makundi mengine hayo yakifanya biashara basi biashara ziweze kuonekana kwa urahisi. Kulikoni zamani mikopo ilikuwa inatoka kidogo kidogo, lakini sasa hivi amesisitiza kabisa kwamba anataka kuona mikopo inatoka, mikopo mikubwa na yenye tija. Lakini vile vile kuna mifuko mbalimbali ya kuwawezesha kina mama kiuchumi. Kuna mifuko zaidi ya 20 ambayo nadhani pia kina mama wengi bado hawana ufahamu nayo. Kwa hiyo ni fursa sisi, na ameonyesha dhamira akasema mifuko hiyo 20 yote itakuwa chini ya ofisi ya Rais na yeye binafsi ndo ataisimamia mikopo hiyo. Kwa hiyo kina mama, nitoe wito kwenu, Tutafute hizi fursa mbalimbali za kiuchumi, fursa ziko nyingi, ili basi tuweze kujikwamua kiuchumi katika hatua mbalimbali. Kikubwa nilichotaka kuongelea leo ni mambo mawili. Cha kwanza, kuna swala la nidhamu ya fedha. Kina mama wengi tumekuwa, sipendi kutumia hili neno, lakini tumekosa nidhamu ya fedha. Na hata hizi dhamira njema za rais wetu anazotuonyesha ya kutoa mikopo mikubwa yenye tija na mifuko hii ya kuwezesha kiuchumi mbalimbali haitakuwa ina manufaa kama tunakosa nidhamu ya fedha. Kina mama oye! Tumeona halmashauri zetu zinatoa mikopo, lakini kina mama wengi wanakuwa hawana malengo ya kutumia ile mikopo. Mama anahangaika halmashauri anapata mkopo, lakini akishapata hizo hela anaenda kununua vitenge, anaenda kununua dhahabu na vitu vingine ambavyo havina tija sana katika kumkwamua kiuchumi. Kwa hiyo mimi naomba kina mama tujifunze, tuwe na nidhamu ya kutumia fedha ili basi malengo haya ya serikali yaweze kuonekana na yaweze kuwa yenye tija. Lakini kina mama oye! Lakini la mwisho ambalo ningependa kuliongelea hapa ni kupanga bajeti zetu. Kina mama tumekuwa hatuna bajeti. Kwa mfano, unakuta mtu hata haujui kipato chako halisi cha mwezi mmoja unaokuja. Na usipojua kipato chako, hata matumizi yako pia huwezi kuyapanga vizuri. Kwa hiyo mimi naomba kina mama tuweze kujifunza jinsi ya kupanga bajeti zetu kwa manufaa ya kwetu wenyewe na familia zetu pia. Mimi binafsi kama mwakilishi wenu niko tayari kutoa elimu mbalimbali zinazohusu masuala ya fedha, kuwatafuta wawezeshaji waje kutoa elimu katika mambo mbalimbali ili tuweze kujikwamua kiuchumi kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba pia niwaombe waandaaji wa shughuli hii, baada ya hapa kama itakuwepo orodha kamili ya kina mama waliokuja hapa, basi ili tuweze kuwaweka kwenye program mbalimbali za kuwezeshana kiuchumi na iwe rahisi pia kuwapata kina mama hawa. Nawashukuru sana kina mama na Mungu awabariki. Asanteni.
Okay, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Zaituni Swai, mbunge wetu, mbunge kijana, ameongea mengi sana. Wanawake oye! Nikisema andudu mnasema andada. Andudu. Asante, tafadhali. Baada ya kusema hayo, mimi furaha yangu napenda niwachangamshe, muenjoy, mfurahie, na ndio maana niko hapa. Sio kama mimi labda ndo najua sana, hapana. Sira yangu mimi napenda watu muenjoy. Kwenye maisha yangu mimi ni mtu ambaye napenda kufurahi muda wote, na huwezi kunijua hata nikikasirika. Na ndio maana dada yangu, bosi wangu Dina Marios akasema, kumbuka lazima Arusha usimame, na kwa mapenzi ya Mungu, kwa nafasi ya kuwatambua mchango wenu wanawake, mkiwa kama wanawake wa shoka, wanawake ambao mna full package, nikasema niwepo Arusha, tuje tufurahi, tu enjoy, sawa. Lakini pia nimefurahi kusikia salamu mheshimiwa kutoka Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Pia wafikishie salamu, mfikishie salamu kwamba wanawake wa shoka wanampenda sana na wapo nyuma yake, tafadhali.
Mwanamke wa shoka 2021.
Sasa waoneshe.